Kinaweza kufunga baraka za mtu au kuzuia baraka za mtu, iwe ni familia, iwe ni mahala popote, baraka ili zikome, ni kitu gani kinaweza kuzuia hii baraka? Haleluya. Nitaongelea mambo kama sita yanayopelekea kuzuia baraka za Mungu juu ya wanadamu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tena usome Methali sura ya 4 mstari wa 23. Methali sura ya 4 mstari wa 23 na Methali 14:27. Naweka msingi wa somo hili ambalo kila mmoja anatamani baraka kwenye maisha yake. Na tulipojifunza vitu vinavyoachilia baraka zitembee juu ya watu, yawezekana unajitahidi uyafanye hayo au yaishi hayo ili usije ukapita kwenye kipindi cha ukosa baraka.
Methali sura ya 4 mstari wa 23.
Haleluya.
Maandiko yanasema, linda sana, linda moyo wako kuliko yeyote uyalindayo.
Maandiko yanasema Shika moyo wako, sema linda sana huu moyo. Mwambie tena jirani yako, huu moyo.
Huu moyo.
Kuliko vyote unavyovilinda duniani.
Yes.
Kuliko vyote unavyoviangalia duniani. Mungu anasema linda sana moyo wako kuliko unavyolinda uchumi wako, kuliko unavyolinda chochote kwenye maisha yako. Linda sana moyo wako.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kila mmoja analinda alicho nacho. Kila mmoja analinda miradi yake isipotee. Kila mmoja analinda familia yake. Kila mmoja analinda watoto wake. Lakini Biblia inasema linda sana moyo wako. Mwambie jirani yako, moyo wako.
Moyo wako.
Linda sana moyo wako. Kwa maana moyo ukiharibiwa, familia ipo.
Yes.
Moyo ukiharibiwa, taifa lipo.
Yes.
Moyo ukiharibiwa, hakuna tena mwanadamu duniani.
Yes.
Tupo kwa sababu moyo wako upo. Tuko pamoja hapa tunamwabudu Mungu ingawa moyo wako upo.
Yes.
Hata kama umeharibiwa, umeharibiwa sehemu ya kipande tu. Linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Mwambie jirani yako, linda sana moyo wako.
Linda sana moyo wako.
Na anaposema linda sana moyo wako, kila mwanadamu ana moyo wake. Kila mwanadamu unayemuona ana moyo wake. Hawe ni mtoto wako ana moyo wake. Hawe ni mme wako ana moyo wake.
Yes.
Hawe ni mke wako ana moyo wake. Hawe ni askofu ana moyo wake. Hawe ni nabii ana moyo wake.
Yes.
Hawe ni waziri ana moyo wake. Hawe ni rais wa nchi ana moyo wake. Hawe askari ana moyo wake.
Yes.
Linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Naongea na watu hapa.
Amen.
Mwambie tena jirani yako, linda sana. Linda sana. Na Mungu anaposema linda sana, asemi linda moyo wa jirani yako. Anasema wewe linda moyo wako.
Yes.
Asemi linda moyo wa mtoto wako, linda moyo wa mume wako au wa mke wako, linda sana moyo wako. Kwa hiyo kabla hujalinda mmeo, kabla hujalinda mke wako, kabla hujalinda mtoto wako, shughulika kwanza na moyo wako.
Yes. Amen. Amen.
Hapo ndipo penye usalama wa watoto wako.
Ndio.
Hapo ndipo penye usalama wa kazi yako.
Yes.
Hapo ndipo penye usalama wa watu walio karibu na wewe. Hapo ndipo penye usalama wa familia yako.
Yes.
Hapo ndipo penye usalama wa mji wako.
Yes.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Sasa watu tunalinda wengine, lakini sisi hatujajilinda. Mwambie jirani yako, usinilinde mimi, linda moyo wako. Ukilinda moyo wako, mimi niko salama. Sasa kwa sababu watu wanalinda watu wengine, wamejikuta usalama haupo, wamejikuta amani haipo, wamejikuta ndugu na ndugu wanagombana kwa sababu hakuna anayelinda moyo wake.
Yes.
Kila mmoja anamwangalia dada yake, anamwangalia kaka yake, anamwangalia mke wake, anamwangalia mume wake, lakini hajalinda moyo wake.
Yes.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Mwambie jirani yako, linda moyo wako wewe kuliko vyote ulindavyo. Hapo ndipo kuna uzima unatokea.